Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ddini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, leo ni kwa mara nyingine baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia kumuomba Allah rehema zake na baraka zake amfikishie mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizosifiwa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo ni siku nyingine tena tunakuja kuelezana mambo yaliyokuwa ni mazito sana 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 yanayomuhusu mwanadamu ambaye anazungukwa na mashaitani kila ukuchao, kila uchweapo. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akasema, anasema Allah tabaraka wa taala anatueleza, anasema innama yuridu shaitana an yuqia bainakum al-adawata wal-baghdha, kwamba si jinginelo analolitaka shetani kwenu ninyi, bali anachokitaka ni kuleta ugomvi, bughdha, chuki baina yenu ninyi wanadamu. Lakini sehemu nyingine akatueleza, anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, kwamba hakika yeye shetani kwenu ninyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu kwa idhini yake tabaraka wa taala, inshallah. Na sisi tunasema nyumba ya tiba na dua ni kilanja, anaitangaza hadharani ya kwamba shetani ni adui yetu, na tunalitangaza hili ya kwamba hata wale ambao wanaosumbuliwa na tatizo hili la mashetani basi waje kwa pamoja tuweze kupambana na kumwondosha shetani yoyote anayesumbua katika mwili wake kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwani ndugu zangu, alqarinu min aljinni. Tunaendelea na darasa letu, tunasema rafiki yako wa kudumu wa kijini, ambaye rafiki huyo punde tu unapozaliwa mwanadamu, basi tayari shetani huyo unawakilishiwa, kama jinsi unavyowakilishiwa rafiki wa kimalaika. Unakuwa na marafiki wawili, rafiki wa kishetani na rafiki wa malaika. Sasa huyu malaika sisi hatuna tatizo naye. Tatizo yupo huyu rafiki wa kishetani ambaye ndiye ambaye tunamuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atuongoze, tumshinde shetani huyu asiweze kutupotosha katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye, mpaka kuja kukutana na Allah akiwa ametukasirikia. Shetani huyu ndiye ambaye asili yake matatizo yote yanayomkuta mwanadamu yanatokana na shetani huyu. Utamkuta analeta maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu, analeta mitihani ya kimaisha katika afya na mwili wa mwanadamu, analeta shida za kutokuwa na kipato, maisha magumu katika hali za namna hiyo. Yote haya ni moja ya kazi zake anazozifanya shetani huyu. Almuhimu ni kwamba katika zile shida anazokutia nazo, katika ile mitihani anakuletea, katika zile tabu anazokuletea, upate kumkufuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na tunaona ya kwamba maradhi ni moja ya sehemu ambayo inawafanya watu wanamkufuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Udhiki ya maisha ni moja ya sehemu ambayo inafikia baadhi ya watu wanaenda kumkufuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Hii yote tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu atuondoshe qarinu minal jinni. Sasa rafiki huyu wa kudumu wa mwanadamu kama atakuwa amekuongoza katika mabaya na hatimaye hawezi kukuepuka mpaka wewe utakapoweza kuondoka katika ardhi hii, maana yake ni kwamba Haitowezekana yeye kuweza kufanya chochote, yani wewe kuweza kufanya chochote kitu mpaka kwanza utakapoondoka katika ardhi hii, na ndipo yeye atakaweza kuachana na wewe. Sasa yale ambayo uliokuwa ukiyafanya wakati wa uhai wako ndiyo ambayo shetani hilo linakuja kufuata kizazi chako, ili kizazi hicho kiendeleze yale ambayo wewe ulikuwa ukiyafanya. Sasa ikitokelezea wewe ni jambazi, kisha umekufa, maana yake watoto wako baadhi yao watakuwa ni majambazi. Ikiwa kama wewe ulikuwa ni mwanga, basi maana yake lile shetani lilotoka kule sasa kwa yule aliyekufa linahamia sasa kwa watoto wako, kwa wajukuu zako. Maana yake waende wakashike hali ya kuroga, ya kuwanga katika hali za namna hiyo. Na hili ni jambo baya kabisa ambalo kwa idhini yake tabaraka wa taala tunamuomba atuepushe. Na ndio maana sisi Nyumba ya Tiba na Dua tumeamua ya kwamba kukuletea dua maalum, dua kubwa kabisa kabisa tunayoenda kumwambia tabaraka wa taala kwamba mashetani wanatuudhi, ya Rabbi tunusuru. Wachawi wanatuudhi, Mwenyezi Mungu tunusuru. Maradhi yao yanatuudhi, Mwenyezi Mungu tunusuru. Mitihani yao inatuudhi, Mwenyezi Mungu tunusuru. Kwa idhini yake tabaraka wa taala tunasema idha maradna Allahu yashfina, shaitanu tuudhina Allahu yarhamna. Shetani anatuudhi, Mwenyezi Mungu tuepushe kwa idhini yako tabaraka wa taala. Lakini sambamba na hayo tutakuja kukupa dawa bora kabisa inayoitwa Qarin, ambayo utaenda kuipata na kuondosha matatizo yote yanayokusumbua kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala tutaeleza baadhi ya dalailat ambazo zinazo dalili ambazo utajitambuaje kama unasumbuliwa na mashetani ya ukoo, utajijuaje kama unasumbuliwa na mashetani ya mizimu, utajijuaje kama unasumbuliwa na mashetani ya babu, ya bibi, na wengineo kadha wa kadha, wafu waliokufa, mashetani mfu, mashetani ya roho chafu, roho mfu, katika hali za namna hiyo. Tunasema hivyo, katika hali ya namna hiyo tunaenda kumwomba Allah tabaraka wa taala, na hapa nitakutajia dalili hizo ambazo zitakazokujulisha kumbe na wewe ni mmoja wa wahanga wanaosumbuliwa na hiyo hali. Nyumba ya Tiba na Dua utaipata hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno, Chuno jirani na mnara wa simu, na unaweza kunipigia kwa namba ya 07 13 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Kwa tutakuja aradhi fil yaqadha. Zipo dalili za kuweza kujitambua ya kwamba unasumbuliwa na jini karinu, tena yule wa kurithi sasa kutoka kwa mababu na mababuzi ambao tunaita mizimu. Katika hali ya namna hiyo, zipo dalili ambazo utakazozitambua katika hali ya umacho tu bila kuwa umelala, lakini pia zipo dalili ambazo utakazozitambua ukiwa usingizini katika hali ya namna hiyo. Na hapa nitaanza na dalili ya katika hali ya kawaida bila kulala, utajitambuaje? Cha kwanza tunasema sudau daima. Kwanza ni mtu kuwa anaugua maradhi ya kichwa, maradhi yenye kudumu kwa muda mrefu, maradhi ambayo yanachukua muda mrefu ya kichwa na yeye. Dawa, tumia dawa za kila aina, lakini maradhi hayo ya kichwa yanakuwa hayawezi kumuondoka. Mwanachuoni huyu anasema yashuru linsani bisudai daima fi rasi, mwanadamu huyu atakuwa anahisi maumivu makali sana ya kichwa katika mwili wake, duna wujudi sababu adhawi. Tena maumivu hayo ya kichwa ni yale ambayo hayana sababu ya kiviungo. Yani hata katika maradhi ya kibiolojia huwezi kuweka hayo maradhi. Hata maradhi hayo kwa maradhi ya kisayansi yanakuwa hayapo. Na hata kama mtu huyu akienda kupimwa vipimo vya aina mbalimbali, bado vipimo vinasema huyu mtu ni mzima wala si mgonjwa. Hali ya kuwa mgonjwa mwenyewe anasema jamani, mimi kichwa kinaniuma, kichwa ndiyo maradhi yangu, katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni moja dalili ya wazi wazi ya kumjulisha kwamba huyu anasumbuliwa na mashetani ya mizimu.
Kaliltihabati fi juyubi lanfi, na hata vile kama vile kupatwa na maumivu makali katika zile juyubi za pua, au alami lasnani, au maumivu makali ya meno katika hali ya namna hiyo, au alami fil udhnaini, au maumivu makali atakuwa nayo ya masikio mawili, atakuwa anapata maumivu makali katika masikio yake, au iltihabati fi hanjara, au akawa na maumivu makali ya kwenye koromeo, au katika mishipa au mirija ya koromeo. Wa mahma tanawul min aspirini muskinati wa muskinati la yatib. Anasema hata kama mtu huyu akitumia madawa ya kutuliza maumivu kama vile aspirini wa muskinati la yatibu, na dawa zote zinazoitwa muskinati ambazo zinatuliza maumivu, maumivu yale hayawezi yakatulia, bali mtu huyu ataendelea kuugua katika hali ya namna hiyo. Tunasema hii ni dalili ya kwanza kabisa ya wazi wazi, bila kuwa umelala wala nini, ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na mashetani ya ukoo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaendelea katika kipindi chetu hiki katika kueleza dalili za kuweza kujitambua ya kwamba unasumbuliwa na mashetani ya mizimu, unasumbuliwa na mashetani ya mizimu. Ama dalili ya pili katika hali ya kawaida tu, tunasema shurudu dhihni, ni kupata kama msongo wa mawazo, ya kuhisi akili yako imevurugika, kuhisi ubongo wako una shida, kuhisi katika ubongo wako kuna vitu vinavyotembea, kuhisi katika ubongo wako kuna wadudu ambao wanazurura zurura ndani mwake. Sema daima tarahu sharida dhihniya duna ayi mushkilati min mashakili alaila au alshakhsiya. Sema utakuta mtu huyu anakuwa ni sharida dhihniya, ana matatizo ya kiakili, matatizo yake ya kiakili yamevurugwa. Yani ni mtu ambaye inaweza ikafikia maradhi haya kama ni mwehu, yani kama wehu fulani unaanza kumpata kwa sababu yale mashetani yamepamba moto ya kimizimu. Lengo na kusudio ni kwamba anatakiwa achukuliwe apelekwe kwa mshirikina, na huko ndiyo akapewe habari yake sasa kwamba kinachokusumbua wewe ni mizimu ya babu yako, ni mizimu ya babu yako, ni mkoba wa babu wa bibi, na inatakiwa ufuate sheria zao au taratibu zao kadha wa kadha wa kadha wa kadha, katika hali ya namna hiyo. Sasa wao wasipokupa maradhi, wasipokupa mitihani ya kimaisha, wasipokupa tabu ya kimaisha, maana yake wewe hutoweza kuwashughulikia na kuwafuatilizia, au wewe hutoweza kujitambua ya kwamba unasumbuliwa na mashetani hayo. Sasa ila yenyewe yaweze kujulikana mbele yako kwamba wenyewe wapo, mababu wapo, mabibi wapo, ni lazima wakupe mitihani. Katika hali ya namna hiyo ndipo pale utamkuta mtu anaugua maradhi mazito, anaugua ye, kila maradhi ni ya kwake, kila tatizo ni la kwake, mitihani ya kimaisha, familia haieleweki, familia iko separate, imetawanyika. Yani familia haitambuliki, yani aliyefanikiwa mmoja basi wengine wote wako vururu vururu katika hali za namna hiyo. Hiyo yote ni kwa sababu ya mashetani ambao wamekwisha ingia katika familia hiyo, wale wa kiasili sasa, ambao ndio karinu sasa, aliyekuwa kwa bibi karinu, aliyekuwa kwa mama karinu, aliyekuwa kwa babu. Sasa wale waliokuwa nao walikuwa na kazi labda mathalani za kishirikina au za kimikoba. Ndipo pale sasa baada ya wao kufa, yale mashetani yamebakia na zagazaga katika ule ukoo, na hatimaye yanamtafuta nani sasa wa kuendeleza ile kazi. Na ndipo hapo sasa familia zinaanza kuingia katika matata katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hizi ni dalili mojawapo za kumtambua mtu anayesumbuliwa na mashetani ya kiukoo au mashetani ya mizimu, ambayo asili yake ni qarinu minal jinni, ambao toka juzi na majuzi tumeanza kuelezea mpaka tunafikia hapa sasa tunaanza kuelezea rasmi wale ambao ni mashetani wa mizimu. Kwa ndio maana siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili tumepanga maalum kwa ajili ya kwenda kuondosha matatizo haya ya kimizimu sambamba na kwenda kuipata dawa bora kabisa kabisa ya Qarin ambayo itaenda kukutibia maradhi yote na matatizo yote yanayokusumbua katika afya na mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na sadaka yake ni shilingi 10,000 tu. Saa 1 saa 2 tunaanza kukusanyika ndani ya nyumba ya tiba na dua inayopatikana maeneo ya Chuno, jirani na mnara wa simu. Na popote pale ulipo, hata kama hukuweza kuhudhuria, wewe niambie tu Shekh Khamisi Suleimani, na mimi naitaka dawa hiyo ya Qarinu min aljinni, basi nitakusafirishia. Kama upo hapa mjini nitakusafirishia, kama upo kijijini nitakusafirishia, kama upo wilayani nitakusafirishia, na hata aliyoko nje ya nchi pia tunaweza kumsafirishia. Almuhimu ni kwamba tupate tu oda yako. Niambie tu Shekh Khamisi Suleimani, na mimi naitaka dawa ya Qarinu, nipo sehemu fulani, nipo mji fulani, naipataje? Basi nitakufikishia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Dalili ya tatu ya kuijua kama wewe unasumbuliwa na shetani hawa wa mizimu, tunasema khumulu wal kasal. Huyu mtu kwanza atakuwa na tatizo la uvivu, na ile hali ya kushindwa shindwa, yani kila kitu yeye kwake ni kizito. Hata umwambie kuna kazi, basi kazi yeye hataki kufanya. Yeye ni mtu tu wa kushinda kwenye mipira, kushinda kwenye mabao, kushinda tu kwenye michezo, yani hivyo, yani yeye si wa kujituma wala nini. Maisha yanasonga, umri unakwenda, na pengine ana familia, familia hata haijali katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye unamkuta amezongeka kweli kweli katika hali hizo. Sasa ili uweze kumwopoa mtu huyu, ni lazima sisi nyumba ya tiba na dua, ndio maana tumejipanga rasmi kwa ajili ya kulifikisha hilo. Kwa hiyo hata na wewe unaisikia taarifa hii, ikiwa ni wewe ndio uliyepatwa na tatizo la hili la mizimu, au una ndugu yako, una rafiki yako anasumbuliwa na tatizo hili la mizimu, basi kuwa ni balozi mwema, kwa sababu kalimatun saliha, kalimatun tayyiba sadaka, neno zuri ni sadaka, nawe utakuwa umetoa sadaka kwa mwenzako na malipo yako utayapata kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Asema khumulu wal kasli, uvivu, kuchokachoka tu, yani kujisikia wewe hutaki tabu, yani katika hali ya namna. Anasema tarahu daima yashuru bilwakhmi walkasal wa adami qudrati ala adai amali. Sema utamkuta muda wote mtu huyu ni mwenye kuchokachoka tu, mwenye kushindwa shindwa tu, mwenye tabu tabu tu, yani hajiwezi yeye mwenyewe wala kuwaweza wenzake walioko nyuma yake. Kwa hiyo hata utendaji wa kazi zake pia yani ni za hivyo za majaka majaka tu, alimadi liende, kapatia hewala kupatia, basi mumsamehe tu. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, mtu wa namna hii ni tunasema ni moja dalili ya kujitambulisha ya kwamba anasumbuliwa na mashetani ya mizimu, mashetani ya ukoo, mashetani ya asili ya wazee waliokwisha tangulia toka enzi na enzi huko, na sasa yanamtafuna yeye, yanamtafuta yeye, yamemkuta yeye, na yeye aendeleze kazi za mababu na mababuze, mabibi na vilembwe vya vibibi katika hali ya namna hiyo. Sasa wewe usiweze kuyatekeleza hayo wanayoyataka wao, kwa sababu kumtii shetani ni hatari sana. Wewe unaweza kusema unamtii kwa maana ya kwamba upate nafuu ya maisha yako, upate nafuu ya maradhi yako, kumbe ndio unazidi kujichochea moto katika hali za namna hiyo. Shetani hanaga urafiki na mwanadamu. Yeye anataka muda wote akupotoshe tu, akuangamize katika hali ya namna hiyo. Bali sisi nyumba ya tiba na dua, kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, tunajielekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa pamoja, mimi na wewe, twende tukamwambie Mwenyezi Mungu atuepushe na shari za mashetani yale ya ukoo, mashetani ya mizimu, kwa dua na dawa, kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Waweza kuipata nyumba ya tiba na dua kwa namba 0713439891 au kwa namba 0758678552. Lakini dalili nyingine ya wazi wazi bila kuwa umelala, uko katika macho tu, unasema suraa, sarai ni ile hali ya kutaka kuona kupiga ukelele, wa huwa ma yusama bitashannujati alasabi sarai, yani ile hali mtu anataka kupiga, unamkuta mtu kama kweli kweli anaunguruma, mzee Chipuputa, mzee Chipuputa, mzee Chipuputa wa wapi huyu? Mimi mzee Chikonkola, Chikonkola wapi wewe bana? Kwamba Kuna mkoba unatakiwa uende akautekeleza. Sasa yote haya kwa idhini yake tabaraka wa taala tunaenda kuyaangamiza siku ya Ijumamosi. Jitahidi upate dawa bora kabisa ambayo imekwisha tengenezwa kwa mimea, lakini pia kwa maajabu ya mnyama ng'ombe. Maajabu ya mnyama ng'ombe, namna gani anavyoweza kuleta athari ya kimatibabu katika mwili wa mwanadamu. Kiungo chake mmojawapo ni tiba bora kabisa kabisa, na haya yameonyeshwa maajabu katika kitabu katika Qur'ani, Suratul Baqara, na ndio maana ikaitwa sura ya ng'ombe kwa sababu kuna maajabu ya ng'ombe katika sura ile. Lakini pia dalili nyingine ya kuweza kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mizimu ya baba, mizimu ya bibi, mizimu ya babu, mizimu sijui ya mjomba na kadhalika, tunasema alamu fi adwi min a'daihi wa ya'jizi tibbi an ilajihi. Anasema mtu huyu atakuwa na maajabu makubwa sana ya maumivu ya viungo, maumivu ya viungo visivyoisha. Tibia na kutibia, mtu huyu haponi. Amekwisha tumia dawa za kila aina za kibaiolojia na za kisayansi, zote zimechemka. Sawa? Na madaktari mpaka wanashangaa, huu ni ugonjwa wa namna gani? Ni matatizo ya aina gani haya? Na vipimo pia vinasema huyu si mgonjwa, huyu ni mzima. Wakati yeye anasema jamani, mimi ni mgonjwa. Kwa katika hali ya namna hiyo, tunasema ni moja ya dalili za kukutambulisha kwamba hizo ni dalili za shetani, mashetani haya ya kimizimu ambayo ndiyo yanaleta shida katika afya na mwili wako. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema innama yuridu shaitan an yuqia bainakumul adawat wal baghdha. Anachokitaka shetani nini kwenu ninyi? Ni kuleta mizozo, kuleta magomvi, kuleta dhiki za kimaisha, kuleta dhiki za kimaradhi, kuleta tabu katika miili ya watu na kadhalika, katika hali ya namna hiyo. Haya yamekwisha elezwa naye Allah tabaraka wa taala. Almuhimu sasa wewe yajibu alaina an nataharaza minhu, tunatakiwa tujikinge, tunatakiwa nataharaza kama jinsi alivyosema Imamu Nawawi, asema inatakiwa tuchukue hirizi, tujitengenezee hirizi. Kwa maana ya kujitengenezea hirizi, kwa maana ya kinga. Herizu ni Kiarabu, kwa maana ya Kiswahili ni kinga. Tujitengenezee kinga kwa idhini yake tabaraka wa taala, kujikinga na mashetani haya ya mizimu yasiweze kutukuta, kutuharibia mali, kutuharibia biashara, kutuharibia kazi. Na mtu yoyote ambaye anasumbuliwa na mashetani ya mizimu, kazi zake zinakuwa ni separate, biashara zinawahi kufa. Hata auze chochote kile, apite barabarani anauza sijui samaki, haya samaki, haya samaki, hakuna anayenunua, na mwisho wa siku mtaji unakufa. Mtu anayesumbuliwa na mizimu na mashetani ya mizimu, hata awe na mke, lazima itakuwa ni migogoro tu kwake yeye na mkewe. Mtu ambaye anasumbuliwa na mizimu haishiwi maradhi yeye mpaka familia yake iliyopo jirani yake. Mtu anayesumbuliwa na mizimu ahadi zake huwa hazikamiliki. Hata ahidiane na mtu leo kwamba bana, kesho kuna kazi kadha wa kadha, twende tukutane asubuhi mahala fulani, twende tukaifanye kazi, basi ahadi ile huwa haikamiliki. Yeye anaishia mtu wa kuahidiwa tu basi katika hali za namna hiyo. Mtu ambaye anasumbuliwa na mizimu hakamiliki mipango yake. Yeye ni kazi ni mipango, mimi ni wa hivi, mimi ni wa hivi. Na ukimsikiliza mipango yake ni mizuri kweli kweli, lakini kwa nini haifanikiwi? Kwa nini hainyooki? Kwa nini maisha yake ni tabu? Yani ana mipango mizuri, unamsikia kabisa wallahi, unasema yani huyu ni genius kabisa. Yani ukimweka kwenye kikao na akianza kutoa ile maelezo ya namna gani kazi inavyoweza kwenda, unasema kabisa yani huyu jamani kichwa. Lakini yeye mwenyewe mambo yake ni vururu vururu. Ni kwa sababu mamizimu yamekaa mbele yake, mashetani ya ukoo yamekaa mbele yake, na yamekwisha haribu mipango yote, na kila unachokiwaza mashetani hao wanajua, na kila unachokifikiria mashetani hao wanajua, na kila unachokidong'ona hata rohoni mashetani hao wanajua.
Ndio maana hata Allah tabaraka wa taala kudhihirisha nguvu ya mashetani namna gani walivyo, yeye alivyowaumba, anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wannasi. Katika maneno haya utakuta ya kwamba yapo kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyowapa mashetani kujua hata ile nong'ono ya mwanadamu ndani kwa ndani, yanajua kabisa kwamba hapa unakusudia nini, hapa unataka nini. Na ndio baadhi hata watu wengine tukiwapa hata tiba zetu, unasikia wanatupigia simu wanasema, yani wewe umeenda nyumba ya tiba na dua kwenda kuchukua dawa ili ututoe, sawa, sisi tukitoka tu, lakini na wewe cha moto utakiona. Maana yake wanajua kila unachokitenda, kila unachokisema, kila unachokifanya katika hali ya namna hiyo. Sasa baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, maisha ndiyo haya haya, hakuna maisha mengine zaidi ya maisha ya akhera. Njoo tupambane kuwaondosha hawa adui zetu ambao ni adui kwetu sisi wanadamu. Asema inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwa. Mwenyezi Mungu amesema hakika mashetani kwetu sisi ni maadui, basi nasi tuwafanye kuwa ni adui zetu. Sasa sidhani kama kuna mtu anayetaka akumbatie mikoba ya shangazi ya bibi na hali kadhalika katika hali ya namna hiyo. Sidhani kama yupo mtu yupo tayari kuendekeza maradhi yanayosumbua familia kwa sababu eti babu anataka apungwe, bibi anatakiwa apungwe, babu anatakiwa ajengewe kajumba kaduara pale uwani, babu anatakiwa, bibi anatakiwa anunuliwe kigoda, babu anatakiwa aletewe sijui ngozi ya chui, sijui babu bibi anatakiwa aletewe sijui kaniki, sijui shangazi anatakiwa aletewe sijui kigoda cha miguu mitatu. Gharama zote za kazi gani ndugu yangu? Lazima tuangamize hizi shida zote zinasumbua katika afya na miili ya wanadamu. Suluhisho ni ndani ya nyumba ya tiba na dua, na wao wenyewe mashetani wanajua ndani ya nyumba ya tiba na dua hakuna cha kupungwa, hakuna cha kigoda, hakuna cha kaniki, utatoka tu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hiyo ndio tegemezi yetu. Sasa njoo chukue dawa na upate dua maalum kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu ikhwani, niwatakieni kila kheri. Siku ya Jumamosi ndio siku yenyewe na Jumapili yake ndio siku yenyewe. Sasa nikukaribishe ili kuja kupokea nong'ono yako. Nikukaribisha sasa, ni muda wako kukukaribisha ili kusikia kile kimiromiro chako. Nikukaribishe nisikie kile kidukuduku chako. Wapi ambapo pamepo kukamata, twende tukakunasue. Wapi ambapo ulipofungika, twende tukakufungue. Wapi ambapo ulipobanwa, twende tukakupapatue katika hali za namna hiyo, kwa viumbe ambao wasioonekana katika macho ya kawaida. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Wao mashetani, mashetani hawa, shetani ni shetani tu, hata shetani wa mzimu ni shetani. Wao wanakuoneni kwa namna ambao ninyi hamuwaoni. Kwa hiyo wewe unafanya michakato yako, lenyewe linakuja kuharibu. Wewe unafanya mipango yako, lenyewe linakuja kuharibu. Wewe unatafuta dawa uweze kujitibia, lenyewe linakuja kuharibu. Yani linakutia tu almadi vurugu, maisha yako yanaharibika. Ya salam, familia yako inaharibika. Jitahidi na wewe tuweze kusikia sasa nini sonono yako kupitia jambo hili insha Allah. Mimi nipende kuambia kwamba siku ya kesho nao ni siku ambayo tumeipanga maalum kwa ajili ya kuja kuonana na mtu mmoja mmoja. Jitahidi uweze kufika ofisini maeneo ya Chuno hapa tulipo, na tunaweza kukusaidia, kukusikiliza na kukushauri pia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia jiandae kwa ajili ya dawa yetu ya Qarinu ambayo itaenda kupatikana siku ya Jumamosi na kwenda kukusaidia kuto kuweza kupatwa na shida nyingine zote za mashetani hawa. Lakini pia popote pale ulipo, kwa maana upo hapa mjini utaipata, na upo kijijini kwa maana ya pengine uwezo wa kufika huku kwa siku hiyo itakuwa ni ngumu, basi wewe nipe oda yako nitakufikishia. Upo wilayani, niambie hiyo dawa nitakupa. Au kama unaye ndugu yako yupo nchi za nje huko, Basi we niambie tu ni wapi alipo, tunaweza kumfikishia. Zipo njia nzuri na za salama zaidi za kuweza kumfikishia kwamba kila mmoja aweze kupata tiba kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Lakini pia nyumba ya tiba na dua haina ubaguzi wa kusema tunamhudumia tu Muislamu lakini Mkristo hatumhudumii, la, bali tunahudumia jamii zote. Kwa hiyo wala usijisikie mnyonge ndugu yangu, sijui ni Mbuda, ni mpagani, Mkristo ukasema labda mimi sitakiwi. Hapana, unaweza ukahudumiwa vizuri. Almuhimu sisi hatuangalii dini ya mtu, tunaangalia afya ya mtu katika hali ya namna hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Inshallah ni kuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.